Taarifa nyingine inaarifu kuwa changamoto imetolewa kwa akina baba kuhusika pakubwa katika malezi ya wanao. Oliver Ochieng na uketo wa taarifa hiyo.
Kulingana na Elaine Wacuka Hurt ambaye ni mkurugenzi wa sera na ushirikiano katika shirika la Kidogo Early Years, malezi ya watoto ni jukumu kubwa ambalo halifai kuachiwa akina mama pekee. Alizungumza mwishoni mwa juma wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya shirika hilo kwenye hafla iliyoandaliwa katika ukumbi wa Ofafa jijini Kisumu.
Nurturing care is not just for the woman to do. Children also rely on their father figures as they grow into adults. And so for the men, be encouraged. Make sure that you're in your children's lives. Make sure that if you don't know what it is that your role is meant to be within the context of taking care of these children, we're also open and available as Kidogo.
Mkurugenzi huyo anasema kuwa shirika hilo lina walezi wapatao 2,000 wanaowashughulikia watoto 57,000 kote nchini.
We have a network of 2,000 childcare providers across 12 counties, and these ladies and men who are working in childcare also work with about 57,000 children under the age of 5. So the important issues that have been raised here today are around safety of children and also about how to work hand in hand with all the partners, including government, to ensure that children are taken care of in a safe, stimulating environment.
Aidha, imebainika kuwa serikali ya kaunti ya Kisumu inalenga kujenga angalau kituo kimoja cha watoto walio na umri wa chini ya miaka 3 almaarufu daycare kwenye kila kituo cha kibiashara katika kaunti hiyo ili kusaidia katika malezi ya watoto.
As a county, we have a plan of ensuring that we'll be having daycare centers within marketplaces, within workforce areas whereby children can be left there. And apart from having the daycare facilities, we are encouraging exclusive breastfeeding.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Kisumu Wilkista Awino Odera kwa upande wake akiwarai wazazi kuwapeleka wanao kwenye vituo vya daycare badala ya kuwafungia kwenye nyumba wanapoelekea kazini au kwenye biashara zao kama njia moja kuzuia visa vya watoto kuteketea kunapotokea mkasa wa moto.
We encourage the community, and we've been doing community sensitization and capacity building through our partners to encourage members of the community to ensure that they enroll the young children within the daycare facilities. The reason why we are doing this, we don't want these children to be left around, loitering around with nobody to take care of them. We don't want issues of children being closed in the houses, whereby you find a situation whereby when there is fire or any emergency, it is the child who becomes the victim.
Janet Habibu na Charles Omondi ambao ni wamiliki wa daycare wamelipongeza shirika la Kidogo kwa mafunzo ambayo yamewaongezea ujuzi wa kuwashughulikia watoto.
Vile nimefundishwa na Kidogo Innovation, na waangalia vizuri na kuangalia mazingira yao, yani mazingira nje na mambo yao yote iwe na usafi.
Kidogo has really done me good. And as I speak here, I stand shoulder high because of Kidogo. Kidogo has really trained me more than I had. And I've been what they have deposited in my heart and in my spirit has really made me to shine in my school.
Oliver Ochieng, TV, Jabali.